Inajihusisha na utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za mama na mtoto, zikiwemo huduma za kupima vipimo mbalimbali maabara, famasi pamoja na huduma za madaktari bingwa. Sambamba na hilo pia tunatoa huduma za majumbani, na maana kama kuna mgonjwa yote yuko majumbani tunaweza tukaweza kumfikia kwa wakati wowote. Lakini pia kwa niaba ya uongozi wa hospitali, lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi wa Apple Valley Dr. Evans Rweikiza, tumeona ni vema tukawa sehemu ya jamii kwa kutoa chochote ambacho tunaweza kuisaidia jamii. Kwa mbele yangu hapo naona kuna baadhi ya vifaa ambavyo tumevitoa kama taasisi kwa ajili ya kusaidia shughuli hasa za wanafunzi wa pale wanapokuwa kwenye michezo. Vifaa hivi vitawasaidia kwa ajili ya kupata huduma za awali pale wanapokuwa wanashiriki michezo yao. Kwa hiyo naamini vitakuwa ni sehemu ya msaada mkubwa kwa ajili ya kuwasaidia pale wanapokuwa wanaendelea na michezo yao. Na walengwa wa hivi vifaa zaidi watakuwa ni wale wanaojihusisha na michezo kutoka shule ya msingi, sekondari pamoja na watumishi wa halmashauri. Kwa hiyo kama taasisi tumeona ni vyema tuwe sehemu ya jamii. Asanteni sana.
Naitwa Dolphina Hamisi Mohamed, ni afisa michezo wa manispaa ya Kigamboni. Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, leo tuko hapa Apple Valley Polyclinic kwa ajili ya kupokea msaada wa dawa za huduma ya kwanza kwa wanamichezo. Kwa nafasi ya kipekee sana, sisi kama manispaa ya Kigamboni tumefarijika kuona wadau wetu wa hospitali wanatukumbuka na kuthamini afya hasa za watoto wanamichezo. Zipo hospitali nyingi, zahanati nyingi, lakini hawajaliona jambo hili kama ni jambo la msingi kurudisha asilimia ya mapato wanayoyapata kwa jamii, hususan wanafunzi wetu, hasa wakaenda mbali zaidi kwa kuangalia wanamichezo. Kweli wanamichezo wetu wanapokuwa katika michezo wanapata injury, na wakati mwingine kama hatuna dawa za huduma ya kwanza ni changamoto. Lakini tumie nafasi hii sasa kuwashukuru Apple Valley, mkurugenzi wa Apple Valley kwa kutupatia dawa hizi, zitatusaidia sana katika mashindano ya UMITASHUMTA kwa wanafunzi wa shule za msingi ambapo yanatarajia kuanza wiki ijayo, lakini pia mashindano ya UMISETA kwa wanafunzi wa shule za sekondari ambapo yanatarajia kuanza kesho katika ngazi ya kata. Lakini pia watumishi wa manispaa ya Kigamboni pindi watakapokuwa wanafanya mazoezi yao kwa programu zetu za kila Ijumaa, basi dawa hizi zitatusaidia sana. Kwa nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa Apple Valley, na kwa kweli wasiache moyo huu, na pengine labda tukaribishe wadau wengine wa zahanati, hospitali, maduka ya dawa watusaidie watoto wetu ili wacheze michezo wakiwa wana usalama pia wa huduma ya kwanza.